Bwana Bwana, lakini hamfuati, hamtendi, hamuishi yale ambayo niliyoyasema. Leo hii Tanzania nchi yetu kote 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 kote, kila mahali utakapokwenda, kila mmoja atakwambia mimi namjua Mungu. Hakuna mahali ambapo hakuna makanisa, hakuna misikiti. Hata kama yaweza kuwa hakuna kanisa kubwa, lakini lazima kutakuwa na watu mahala pale wanaosali. Yaweza kuwa hakuna msikiti katika eneo lile, lakini watakuwepo watu mahala pale ambapo wanafanya dua, wanapiga dua, wanafanya swala. Leo hii watu wengi tunasema ya kwamba tunaye Mungu katika maisha yetu. Tunasema ya kwamba huyu Mungu yuko pamoja na sisi. Tunasema ya kwamba mimi ni mcha Mungu. Tunasema ya kwamba mimi niko sahihi. Hili neno nililolisoma kwenye Luka sura ya 6 kuanzia 46 mpaka 49, Yesu Kristo akasema maneno haya kwa kutufananisha hivi: wewe ambaye unafuatisha neno la Mungu, unapojifunza unafananishwa na yule mtu ambaye amechimba msingi wake chini sana, akajenga ule msingi imara sana. Kwa sisi ambao tunajenga kwa siku hizi za leo, umechukua simenti kali, tofali ulizozinunua sio zile tofali zenye kuvunjika, unaweka zile tofali yako chini, hata kimbunga kinapokuja kutikisa huku na kule, hakuna chochote kinachokuja kutokea. Kuna mafuriko yalitokea pale kama unaelekea Mazimbu Road, mafuriko makubwa sana, mpaka kwenye TV, sijui ITV, Abudi, kila mahali akaonyeshwa mafuriko Morogoro. Sasa cha ajabu, ngojeni kuelekeza ili mradi ukapate kuelewa hili andiko lilikuwa linamaanisha nini. Kuna watu katika pale pale mazingira ambapo mafuriko yalitokea, nyumba zao walizozijenga zilianguka. Lakini kuna wengine pale pale ambapo mafuriko yalipopita, maji yalipopita, zile nyumba zikabaki vile vile zilivyokuwa. Maana yake ni hii: wewe ambaye unashika neno la Mungu, wewe ambaye unadumu na kukaa katika kusudi la Mungu, Mungu anakufananisha wewe kama ni mtu uliyejenga nyumba yako kwa imara sana, hata kama gharika linapokuja juu yako hutikisiki, huyumbi, unatulia. Lakini wale ndugu zangu na mimi ambao tunasema Bwana Yesu asifiwe, kanisani hatuendi, tunasema Allahu Akbar, msikitini hatujui. Ndugu zangu wale ambao tunakaa tunasema kwamba tumsifu Yesu Kristo, hujui kanisa liko wapi. Ndugu yangu unayehudhuriaga unasema ya kwamba tumswalie mtume mara kwa mara unatamka, wakati kumbe huna hata ucha Mungu ndani yako. Kiukweli tunadanganyana sisi wenyewe. Mungu aliye mbinguni anatujua na anatufahamu vizuri sana. Hakuna kitu tunachoweza kumficha. Mama yangu, kaka yangu, dada yangu, yeyote yule unaisikia sauti hii, nikueleze ya kwamba maisha yako Mungu anayafahamu na yanaona. Hakuna kitu chochote unachoweza kumficha. Mungu wetu aliye mbinguni, Mungu mwenye upendo ambaye ametubariki mimi na wewe. Napata kuona mahala hapa maduka mazuri kweli kweli. Nipo hapa karibu na fremu, naona kuna kabati limejaa kuku sana. Naona hapa ndugu zangu wengine wanazidi kumenya, kuna matunda point, barikiwa na Bwana. Kuna matunda point hapa. Naona pale ndugu zangu maduka mengi, stationery kubwa, vitu vingi. Hizi ni baraka za Mungu ambaye ametupatia, tunapaswa kumrudishia. Lakini cha ajabu, hebu angalia, unakuta hapa hapa badala ya kumkimbilia Mungu, unakuta mpo hapa hapa ndugu zangu wengine mmefungua maduka hapa, mmefungua sijui nini, lakini umekwenda kwa mganga, umechukua dawa, umeiweka kwenye biashara yako katika lengo ubusti biashara yako inyanyuke, ipande juu, uende juu kabisa. Alafu sisi ndugu zako unatuambia inshallah inshallah inshallah, Mungu anabariki, Allah anabariki, Allah anabariki, Bwana anatenda, Bwana anatenda. Tunaambiana tu hivyo. Kumbe ndugu yangu hapa ninaongea, una kamzizi umekichimbia mahali, umechukua sijui umeenda kuchukua dawa ukaambiwa ufukize fukize hapo, umeiweka, alafu unasema kwamba Mungu atukuzwe. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, mimi hapa unayenisikia hapa, wote tuliokuwa mazingira haya, unaweza ukatudanganya tu, unaweza ukatuambia kana kwamba wewe ni mcha Mungu, kanisani unakwenda, msikitini unakwenda, unavaa kanzu siku za Ijumaa, unapaki bagashia, unavaa suti unakwenda, lakini uhalisia wa maisha yako, nikwambie ukweli, Mungu anaujua. Mimi ninaweza nikakaa hapa nikawa nakutangazia neno la Mungu, lakini kama sijasimama katika msingi wa kusudi la Mungu, Mungu atanitema.
Mungu ataniacha. Sasa kitu cha kujiuliza, tunamfaidia nani? Tunamnufaishia nani kusema ya kwamba tuna Mungu katika maisha yetu, lakini kumbe uhalisia hatuna Mungu kabisa? Leo hii tunaweza tukaishi tukasema ya kwamba tupo katika maisha mazuri, tuna kazi, tuna biashara, tuna vitanda, tuna hiki na kile, lakini kama hizi baraka ambazo leo hii Mungu anaruhusu tunazipata, ijapokuwa ndugu yangu waweza kuwa unatumia nguvu za giza, Mungu amekutunza na kupa afya na kupa uzima, unashindwa kumrudishia Mungu wako utukufu kwa kumwamini yeye, kumshikilia yeye. Sasa ndugu yangu, nikuulize swali hili, siku ile utakaposimama mbele za Mungu wako utaenda kumjibu kitu gani? Utamwelewesha kitu gani akapate kukuelewa? Mungu wetu aliye mbinguni ana upendo, na nisema upendo wake ni mkuu sana, si kidogo, ni upendo mkubwa sana kwetu. Anatuambia kwa namna tofauti tofauti. Leo hii sijui kana kwamba ulitazamia kana kwamba neno la Mungu lingefika mahala hapa wakati unakula, wakati unakunywa, wakati unafanya biashara. Sikudhani ya kwamba uliwaza kana kwamba neno lingekufikia. Lakini tazama jinsi gani Mungu anavyokupenda. Hata kwenye ofisi yako Mungu anakufuata, anakutafuta wewe. Lengo na madhumuni ukajirekebishe, ukageuke, ukapata kufanya yale ambayo yakupasayo wewe kufanya. Mungu wetu aliye mbinguni kiukweli anachukizwa na kitu kimoja hapa duniani. Hicho kitu ndugu yangu kinaitwa dhambi. Hicho kitu kinachomchukiza Mungu kiasi kwamba anamtupa mtu yoyote, mchungaji, si shehe, si mama, si baba, si mtoto, anatupa wote kuzimu motoni, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndio kitu pekee ambacho kinamfanya Mungu akapate kuweza kumfanya mtu aingie jehanamu ya moto. Sasa ndugu yangu, nataka nikueleweshe na nikufahamishe kitu kimoja. Yule Mungu kutuleta sisi hapa, yule Mungu aliyekuleta ukapate kula chakula mazingira haya, ukapate kuweza kununua bidhaa hapa. Naona duda zangu uko saluni pale, umekuja kusuka hapa. Mungu alitaka uwepo hapa siku ya leo. Umekuja kufanya stationaries hapa, Mungu alikutaka uwepo siku ya leo. Umekuja kukaa, ulikuwa unapiga story hapa na ili neno limekufikia. Ni kwamba ndugu yangu, yule Mungu aliye mbinguni alikutaka uwepo hapa usikie neno hili wakati unaambiwa. Mungu aliye mbinguni anachukizwa na kitu kimoja, na hicho kitu kinaitwa dhambi. Hicho kitu kinaitwa dhambi. Sasa twende tukasome tena kwenye kitabu hicho hicho cha Luka. Kama una Biblia yako tusome wote kwa pamoja. Kama una simu yako ambayo ina Biblia hapo, tusome kwa pamoja. Luka sura ya 6, Luka sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 39 tutakwenda mpaka ule mstari wa 42. Nitakwenda kusoma. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Neno linasema, akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kumwongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Wanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huliangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikutoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza boriti iliyo katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kuitoa ile kibanzi kilicho katika jicho la ndugu yako. Maana yake ni hii, ndugu yangu, uko hapa unamwona mtu yuko hapa mazingira haya, unamhesabia ndugu yako ni mwenda kuzimu kwa sababu unajua anatumia nguvu za giza. Unajisahau wewe mwenyewe na malupulupu yako uliyokuwa nayo. Unasema ya kwamba yule dada aliyepita mahala hapa amevaa kikahaba, lakini wewe mwenyewe unayasahau malupulupu yako uliyokuwa nayo. Unasema yule baba anavuta sigara, mlevi kweli kweli, yaani yule kwa kweli motoni ni kwake. Unajisahau wewe na tabia zako zilizo mbaya. Unajua ni ajabu sana. Mimi nilikuwa najaribu kukaa chini na kutafakari. Leo hii Tanzania Leo hii Tanzania watu wengi wananyanyuka, wanasema ya kwamba ushoga ni mbaya, wanatamka wanasema ya kwamba mashoga wote wafe, wanatamka na kusema ya kwamba mashoga wote waondoke duniani. Lakini huyo huyo anayehimiza ushoga uondoke, mwanaume huyo aliyekuwa na mke anamlazimisha mke wake akapate kupita mlango wa nyuma. Anaona kwamba mwanaume kumfanyia mwanaume mwenzake kile ni kibaya, lakini yeye kumfanyia mke wake ni kitu cha kawaida, anachukulia tu ni poa, yani ni sawa, kitu cha kawaida kabisa. Hao ni yani hatunaga hata aibu. Tuko bize, tuko bize, ushoga mbaya, ushoga mbaya. Unakaa unawasikiliza kina Mbosso hawa wanakuambia ya kwamba mwanamke anakufundisha kucheza rafu, anakufundisha kucheza rafu. Unajua maana yake nini? Unajikuta unasema ni mcha Mungu, wewe mwenyewe hujiangalii, bizo naangalia ya watu. Yesu Kristo anakuambia hebu kwanza jitazame wewe mwenyewe kabla hujaanza kumtazama ndugu yako. Anza kwanza na maisha yako. Unakuta dada yuko bize, anasema yule dada malaya, yule dada kwa kweli yani achoki, buzi huyu, buzi huyu, huyo huyo dada anaishi na mwanaume nje ya ndoa. Unaona vyema tu kumsemea mwenzako, ya kwako je? Bize tu unasema kwamba uko sawa, bize tu. Yesu anakwambia dili kwanza na la kwako. Uko bize ndugu yangu, unakaa katika hali ya kutazama ya watu wengine. Vipi kuhusu wewe? Hebu vuta hii picha leo hii, unasikia huu ujumbe. Mungu anakuja kuichukua roho yako leo. Umepanda pikipiki au bajaji pale, unaelekea unapotaka kuelekea, Mungu anachukua pumzi yako pa. Unafikiri utaenda kusema nini? Utaenda kuzungumza na rafiki yako pale? Utaenda kubeba ya shoga yako kwenda kumwambia Mungu pale? Unafikiri kwamba utajibeba utaenda kumtetea ndugu yako au ndugu atakutetea pale? Kila mmoja atajibu kwa matendo yake anayoyafanya leo. Leo hii ndugu yangu, Watanzania wengi tuko bize kuangalia ya watu, tunasahau ya kwetu sisi wenyewe. Tunakaa tunasema ya kwamba yule mwanamke hajui kumtunza mume wake, hajui kufanya hiki na kile, tena dhambi mkubwa. Wewe mwenyewe hujiangalii na maisha uliyokuwa nayo. Yaweza kuwa mbea mkubwa, umesikia ya kwamba ndugu yako na shida hii, unabeba ile shida ndugu yako, unaenda kwa shosti yako, he, shoga ngoja nikwambie, shoga ngoja nikwambie. Akwambie nini? Shughulika kwanza na kile kilichokuwa cha kwako. Ndivyo Yesu Kristo alivyosema. Ndugu yangu, ni kama hivi ninavyokwambia. Ikiwa mimi niko hapa nakwambia wewe, tunakwambia tubu, sifanya hiki, lakini mimi mwenyewe sihangaiki na ya kwangu, Mungu ananiona mimi ni mnafiki. Nasemaga kitu kimoja mbele za Mungu mara kwa mara. Ninamwambiaga Mungu mimi ni dhaifu. Namwambiaga Mungu mimi mtoto wako ni dhaifu, naomba unisaidie. Napenda nikufurahishe wewe, nikupendeze wewe, niishi mapenzi yako, lakini mwili wangu huu ni dhaifu. Bila msaada wako siwezi. Pasipo wewe mimi siwezi. Ndivyo ninavyoomba mbele za Mungu wangu, nikijua mimi ni dhaifu kweli, lakini ninapambana kurekebisha maisha yangu na Mungu. Vipi kuhusiana na wewe ndugu yangu? Mara kwa mara, kila Jumatano kanisani, Jumapili kanisani. Ndugu zangu Waislamu, mnaambiwa kila siku msikitini, kila siku msikitini. Ndugu yangu, ukirudi nyumbani usiku wa manane unafungua zako X kwenye simu unatazama, unahisi kwamba unachokifanya kiko mbele za Mungu. Kila mara, kila wiki ukosi kanisani unakwenda. Huyo huyo unayesema kwamba ni mcha Mungu, ikifika usiku au ikifika mida fulani unakaa na watoto wako. Yaani hichi kitu kinanishangaza sana. Unakaa na watoto wako, unafungulia TV pale, wakina dada wanacheza cheza na vichupichupi pale, wako busy pale, ndende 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 ndende. Umekaa pale na mtoto wako pia anaangalia pia ndende ndende, umekaa tu pale una habari, ehe, unacheka kabisa, unatoa tabasamu kabisa. Jinsi gani tulivyopotea hii karne tuliokuwa nayo. Mungu aliye mbinguni anataka mimi na wewe tujirekebishe. Mungu aliye mbinguni anataka mimi na wewe turekebishe mienendo yetu. Jinsi gani dunia yetu ilivyopotoka leo hii. Yaani vitu vya kishetani ndio vinatukuzwa, vinainuliwa kweli yani. Yaani vinainuliwa kweli yani. I say. Unakuta mtumishi wa Mungu ama unakuta shehe kabisa, mtu akwenda msikitini mara kwa mara, simu yake imebeba singeli mule ndani, ana ex mule ndani.
Ana akina Mondi mule ndani, akina Msagasumu mule ndani. Mwanamke tikisa sijui baa moja, sijui cheza chula chula, sijui unaisha kwamba oh, mcha Mungu mkubwa. Mcha Mungu uko wapi? Na kabisa wanasema kwamba ni mcha Mungu, mcha Mungu uko wapi? Mimi nasemaga kitu kimoja, nakutana saa nyingine na akina dada wamevaa saa nyingine nguo za kistarehe, nakwambia sawa, sisi tudanganye tu, lakini ni bora ukajiweka wazi tukajua kabisa wewe sio mcha Mungu. Kwa ndugu zangu wengine ambao tunasema ni Waislamu, unakuta mtu kavaa zake kanzu ndefu mpaka chini paa, huyo huyo mwenye kanzu ndefu mpaka chini, ndugu yangu, ndugu yangu mchawi kabisa. Huyo huyo ambaye amevaa hiyo bagarashia juu, sisemi kwa ubaya, lakini unakuta huyo huyo ndo anahamasisha mke wake kumuingilia kinyume na maumbile. Huyo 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 ambaye unakuta anavaa baibui ndefu, ndani anavaa kimini, akifika mida fulani tu anaivua tu pa, inatoka. Unashangaa ni mtu tofauti, kakufunikia pale uso, sura uioni, usiku anakuvulia tu pa, kabadilika. Hey, unashangaa pale. Leo hii ni kitu cha kawaida sana. Matendo ya shetani ndio yanayotukuzwa, yanainuliwa kabisa. Yaani matendo ya shetani ndio bulu, yani wanasema ndio bulbulu, mnasemaga wenyewe. Baba unashangaa na mke wako, baba una mke wako, unasema ya kwamba unatafuta pisi kali, unatafuta pisi kali huku nje, mke wako kana kwamba akunogi. Wakati ulipomchumbia, wakati ulipoenda kumtolea posa, wakati ulipokwenda kwa wazazi wake, mimi nataka niwe huyu, awe mke wangu, awe mwenzangu. Leo hii msaliti, wanasemaje? Biblia inasema mwasherati. Unisamee ila acha tu niseme mwasherati mkubwa. Unatoka katika kusudi la neno la Mungu, unasema ya kwamba unataka kwenda vitoto vidogo, unataka ucheze na piskali, unataka ucheze na figa namba 8. Unasema ya kwamba wewe ni mwanaume kijogoo, ngoja uruke na huyu na yule. Nikwambie ukweli, Biblia sio mimi. Biblia inakuita wewe ni mwasherati, na waasherati hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, leo hii ukifungulia redio chaneli za kutosha, ama niseme station za kutosha, nyimbo zinazoimbwa mule ndani, oh, mwanamke sijui kafanya hivi, yani vinahusiana na mambo ya kingono kabisa. Mimi si msikilizaji wa hizo nyimbo, lakini napandaga bajaji, napandaga daladala, nakutana nazo na hizo nyimbo. Unakutana na nyimbo, sinichukue kwa ubaya, lakini nasema ni furaha kulewa na marafiki. Uko bize, mmekaa pale, ni furaha kulewa na marafiki, una dance, unaruka, ni furaha kulewa na marafiki. Hujawahi kumchezea Mungu wako namna hiyo, unamchezea shetani na una hata aibu, unachukulia kana kwamba kiko sawa tu. Akaimba yule kijana mwingine anakwambia bia tamu, sijui nini na nini na nini na nini, bia tamu, bia tamu, bize kabisa. Na ukuta upo hapa, hata hiyo nyimbo ipo kwenye simu yako. Nasema ni mcha Mungu. Niseme kitu kimoja ndugu yangu, si kana kwamba ninakuhukumu, si kana kwamba ninakuhukumu kana kwamba wewe ni mtenda dhambi mkubwa na unaenda motoni. Hapana. Lengo la mimi kuzungumza maneno haya, ninataka wewe pamoja na mimi tujirekebishe. Nataka mimi pamoja na wewe tujirekebishe. Hili neno ninalolitamka hapa halikuhusu wewe peke yako, linanihusu mimi, kameramani hapa, wapishi wa chipsi hapa, linahusu watu wote. Mimi na wewe tusipojirekebisha, ndugu yangu, yule Mungu aliye mbinguni hatoacha, atatutupa motoni na hataweza kufanya chochote, kwa sababu tumevunja mapenzi yake. Mungu jinsi gani anavyotupenda. Tazama ndugu yangu mpendwa, Mungu anawatuma watumishi wake mpaka barabarani hapa. Hapa unakula, unakunywa, unafanya kazi, umekuja hapa, umekuja kuchukua biashara labda kwa mtu, unafanya hiki na kile. Mungu amekuja mpaka hapa anakuletea wewe. Mungu akubariki mtumishi. Mungu anakufikia mpaka hapa akiwa na lengo ujirekebishe, akiwa na lengo wewe mama, wewe baba, wewe kijana urekebishe. Nilishawahi kutoa ushuhuda, nilikuwepo hapa nikatoa huo ushuhuda. Ndugu yangu, baba yangu, mimi hapa baba yangu nilimpeleka hospitali, sio nilimpeleka, Alienda hospitali, homa tu ghafla kidogo tu ilimkamata, kwa sababu aliingia jioni, wakamuona anajiweza kijiweza, wakamchukua wakamweka hospitalini. Naonana na baba yangu anacheka, ananiambia mwanangu hapa amenikamata, hapa wanataka nilale nitoke kesho. Ndugu yangu, naonana na baba yangu jioni, namnunulia mishikaki kama hapa ninayoona kuku hapa, namnunulia na mtole wa nyama, kala kashiba, amelala. Usiku wa saa 9 napigwa simu, baba yangu kafariki. Kitu gani kilichokuwepo hivyo ndugu yangu? Leo hii una uzima wewe, unajua baadaye yako. Msinichukulie vibaya kwa ndugu zangu mliokuwepo hapa. Mfano ndugu zangu mnaendesha bajaji na pikipiki hapa, una uhakika gani leo jioni utafika? Wakati unachukua mteja unampeleka mahali unapopishana pishana na magari. Ndugu yangu uliokuwepo hapa, yaweza kuwa unasema bodaboda mia inihusu. Upo kwenye ofisi yako hapo umekaa, ama unakula, ama upo dukani, una uhakika gani nyumbani utafika salama? Leo hii Mungu anakuambia ya kwamba unao uwezo wa kurekebisha, unao uwezo wa kutengeneza na ukaanza upya na Mungu wako. Leo hii Mungu anakuambia unayo nafasi nyingine ya kuanza upya katika maisha yako. Mimi ndugu yangu nakwambia ukweli, mimi hainifaidii chochote wewe ukarekebisha maisha yako na Mungu. Mimi nitaenda kujibu ya kwangu na wewe utaenda kujibu ya kwako. Mimi kama sijakaa kwenye kusudi la Mungu, Mungu atanihukumu mimi niingie jehanamu ya moto. Lakini kama wewe pia ndugu yangu unayesikia sauti hii, kama haujajirekebisha, usije ukasema ya kwamba kwa kutenda kwako misaada, kwa kusaidia akina mama wajane, watoto, sio akina nani, ndio Mungu atakupokea utaingia mbinguni. Hapana. Mungu anatuambia kwa matendo ya kibinadamu hayatufikishi mimi na wewe mbinguni. Haipo hivyo mbele za Mungu. Leo hii wako matajiri wakubwa, wengine wanalisha watu iftari wakati wa kufunga. Nyakati ndugu zangu wanapofunga wanalisha iftari. Sisi tunaamini ya kwamba ni watu wazuri, kumbe hao hao ndio wezi wakubwa serikalini. Sisi tunawaona tu kwa nje kwa matendo yao wanayotenda, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Leo hii unaweza ukaona watu wanapeleka misaada kwa mama yatima, wanaenda kulisha mahospitalini. Unaweza ukamwangalia ukasema huyu ndiye, lakini nikwambie ukweli, Mungu aliye mbinguni aangalia hayo matendo yako unayofanya leo, anaangalia huu uhusiano wako na yeye. Nataka niende nikamalizie, nikutengenezee msingi, kisha ufanye maamuzi yako wewe mwenyewe unayoona kuwa ni sahihi. Kama na Biblia yako tufungue wote kwa pamoja. Kitabu kile kinaitwa Mambo ya Walawi. Kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi. Tutaenda kusoma katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4. Nataka nikutengenezee mfumo uweze kuelewa ili Mungu akupokee mbinguni unapaswa kufanya kitu gani. Mambo ya Walawi sura ya 4. Nataka tusome wote kwa pamoja. Ndugu yangu, unaweza ukajibanza hata maeneo, unaweza ukajiweka tu maeneo. Tulia, sikiliza neno la Mungu. Hujui ya kesho yako, hujui baadaye yako. Sikia neno la Mungu linavyosema na wewe. Mambo ya Walawi sura ya 4, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nalo neno linasema, Bwana akanena na Musa. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli waambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelizuia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsongeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa sadaka ya dhambi. Yaweza kuwa ulikuwa hujanielewa vizuri. Mungu alimwambia Musa nyakati zile. Ndugu zangu mliokuwa katika Uislamu, kitabu nimesahau, lakini ipo kwenye Torati. Ipo kwenye Torati. Mungu alimwambia Musa, umefanya dhambi, ili usamehewe ni lazima utoe sadaka ya dhambi.
Lazima utoe sadaka ya dhambi. Ndivyo Mungu alivyomwambia Musa nyakati zile. Sasa alivyomwagiza Musa ni hivi, kwa sababu maneno yatakuwa mengi sana nikisema nisome. Mungu akamwambia, umetenda kosa leo, toa sadaka leo. Umetenda kosa kesho, toa sadaka kesho. Kesho kutatoa. Kila unapotenda dhambi, toa sadaka kwa ajili ya dhambi zako. Ukifariki wewe, ukafa wewe hujatoa sadaka ya dhambi, Mungu hawezi kukupokea katika ufalme wake, kwa sababu umeshindwa kutimiza agizo alilokupatia. Ndivyo alivyosema nyakati zile, nyakati zile, tofauti na leo hii. Leo hii Mungu anatuambia kwa upendo, ameturahisishia mimi na wewe tusamehewe dhambi zetu, mimi na wewe tufutiwe dhambi zetu.
Haya, kidogo kidogo tu.
Mungu ametuambia tuna haja tena ya kutoa sadaka ya dhambi, hatuna haja tena ya kutoa sadaka ya dhambi. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anatuambia mimi na wewe, amemtoa Yesu Kristo, yule Yesu Kristo ambaye wewe unakataa kana kwamba hakufa msalabani kwa ajili yako, yule Yesu Kristo ambaye wewe unakataa, unasema ya kwamba hakubeba ule msalaba, bali Simoni Mkirene ndio aliobeba. Yule Yesu Kristo ambaye wewe ndugu yangu unayesema ya kwamba Mungu alikuja akamnyakua akamchukua, huyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Lengo, nia na madhumuni, mimi pamoja na wewe tusamehewe dhambi zetu, mimi na wewe tusamehewe dhambi zetu. Lakini Mungu alichokifanya, ametuwekea hiari. Mungu ameniwekea mimi na wewe hiari. Ni hiari yetu tumpokee huyo Yesu ama ni hiari yetu tumkatae? Leo hii mimi niko mahala hapa, nimekuja kukuletea habari za Yesu, kijana mwenzangu. Nimekuja kukuletea habari za Yesu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, mdogo wangu. Nimekuja kukuletea habari za Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, ili wewe ukimwamini tu unakuwa huna haja ya kutoa sadaka ya dhambi. Labda nikueleweshe hichi kitu, madhara ya kutokumpokea Yesu katika maisha yako. Kumbuka, Mungu akamwambia Musa, ili mimi na wewe tusamehewe nyakati zile, lazima tutoe sadaka ya dhambi. Ndugu yangu, mimi na wewe tutoe sadaka ya dhambi. Lakini ndugu yangu, leo hii kama huyu Yesu Kristo unamkataa, sadaka ya dhambi utoi, hutoi sadaka yoyote kwa ajili ya dhambi zako. Ndugu yangu mpendwa, utakwenda kusema nini mbele za Mungu wako wewe? Utamjibu nini Mungu wako? Leo hii Yesu humtaki. Leo hii Yesu Kristo tunayekwambia alikufa kwa ajili yako, unaletea ujumbe wako mpaka mahala hapa. Unaona kana kwamba ninapiga makelele ndugu yangu, unaniona kana kwamba ninapoteza muda wangu, unaona kana kwamba ninachokifanya hapa hakina maana. Ndugu yangu, ninakwambia kitu kimoja, hakika yule Mungu aliye mbinguni siku ile atakapokusimamisha mbele yake, na kama hujajirekebisha, hujaachana na hizo nyimbo za singeli hizo, hujajifutafuta kwenye simu yako, hao usipoacha katika matendo maovu ambayo mbele za Mungu ni makosa, ninakwambia ukweli, usipompokea huyu Yesu Kristo unayetangazia mahala hapa, ninakwambia ukweli, yule Mungu aliye mbinguni anakwambia atakutupa katika jehanamu ya moto.
31.
Ndugu yangu mpendwa, nataka nikapate kukupa tumaini. Tena tukamalizie kwa kusoma kile kitabu kinachoitwa Ufunuo wa Yohana. Nimalizia hapo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21.
Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Tena tukapata kusoma wote hicho kipengele. Kisha nataka nikuachie wewe sasa hiari yako, mpokea huyu Yesu ama uachane naye. Hiari itabaki kwa ya kwako. Neno la Mungu linasema, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21, nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8. Nalo neno la Mungu linasema, Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kisha nikaona kiti, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwako tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwako tena, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mungu anakuambia wewe, ukimpokea Yesu Kristo, ukimwamini Yesu Kristo, ukaamua kuingia katika maisha yako, huyu Yesu Kristo kamruhusu leo, Mungu anakuambia maneno haya, siku ya siku itafika mahala pale panapoitwa mbinguni utaingia, ukimpokea Yesu Kristo ambaye ndiye Alfa na Omega. Ndugu yangu mpendwa, kama ni maneno nimezungumza maneno mengi kwako, kama ni vitu vya kukwambia ujirekebishe, nimekwambia vitu vingi sana kwako. Basi ndugu yangu mpendwa, kama nilivyoweza kusema, ninakuachia wewe sasa. Unaonaje leo hii ndugu yangu? Unaonaje leo hii kijana mwenzangu? Unaonaje leo hii baba yangu, tukafanye toba pamoja? Unaonaje tukaanza leo hii pamoja na Yesu Kristo? Mungu aliye mbinguni anakuambia katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Leo hii Mungu anatazamia ukapata kufanya maamuzi. Na sasa ndugu yangu, kijana mwenzangu, kama uko tayari na Yesu Kristo, simama tu mahali ndugu yangu, tufanye toba pamoja kaka. Nakwambia kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, leo hii unajiona ni mzima, itakuwaje baadaye Mungu akaichukua pumzi yako? Basi ndugu yangu mpendwa, kama uko tayari kumpokea huyu Yesu, kama uko tayari kuanza upya na huyu Yesu, kama uko tayari leo hii Mungu atambue kana kwamba unampokea yule Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Sio lazima upaze sauti yako, lakini nataka tukafanye toba pamoja. Nitakuongoza wewe, fuatisha maneno haya pamoja na mimi. Fuatisha tu maneno haya kaka, pamoja na mimi. Hapo hapo ulipo, sema maneno haya.
Sema, ee Mungu wangu, nimesikia siku ya leo, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri kuwa nina dhambi kwa sababu mwenendo wangu upo kinyume na mapenzi yako, lakini leo hii Mungu wangu, naomba unisamehe, nisamehe makosa yangu yote, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na hata zile nilizofanya pasipo kujua. Ninakuomba Yesu Kristo, kwa kuwa leo hii ninakupokea, nifundishe mapenzi yako, ingia katika maisha yangu, nitengeneze Mungu wangu, hata ikiwa leo umepanga kunichukua mbinguni nisikose kuingia, lakini kama unanitunza, ninaomba nielekeze mapenzi yako Baba, usiniache nikapotea. Leo hii ninakukiri wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Jina langu liandikwe kwako mbinguni, jina langu lifutwe kuzimu, na leo hii anza upya na mimi Mungu wangu. Ninaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, kama umeweza kufuatisha maneno hayo kwa kumaanisha,